Ameshakuwa kijana, anaweza kuikamata silaha akamudu akapambana na jeshi zima kwa yeye peke yake. Unajiuliza huyu alijua wapi? Ziko taarifa ambazo katika nchi hii kuna vijana wanasafiri, wanaondoka, wanaenda nchi za kigeni, nchi za jirani, wanakwenda, unakuja kumkuta amejiunga na kundi la ugaidi. Alianza wapi? Lakini pia ziko taarifa za makundi mengine ambayo yanaanzishwa humu ndani kwetu, yanakuja kupambana na nchi yao. Unakuja kujiuliza hawa watu waliandaliwa vipi? Walikuzwa vipi? Sasa haya mimi naunga mkono kwa serikali kuweka hii adhabu, ila tuangalie na tuchuje vizuri, maana isije ikaja ikawa akaingizwa mtu ambaye hahusiki. Akiingizwa mtu ambaye hahusiki, hii sheria itakuwa imeshaharibu. Ila nina ushauri sasa kwa serikali. Ni kweli mtoto unapomkosesha jambo fulani atafuata jambo jingine, na ndipo pale tunaposema kwamba akilikosa la mama atanyonya hata la punda. Sasa je, hili la mama anapewa? Sasa kama la mama hapewi, atakwenda kunyonya la punda na kwenda kutizama hivyo vitu, ndo anaenda kunyonya la punda. Kwa hiyo niseme kwamba serikali ianze kuangalia kuwanyima fursa vijana hawa, au jamii ianze kuwanyima fursa vijana kwenda kuangalia hiyo mitandao na kuangalia hayo mambo mengine ambayo hayafai. Vinginevyo tutakuja kulaumu bure, lakini kwa sababu tuliwaachia fursa pana ya kuweza kuangalia hivyo vitu. Alafu udhibiti wa usambazaji wa hivi vitu, udhibiti wa usambazaji. Nchi nyingine huko ikisha kufika muda fulani mitandao hii haipatikani, lakini leo mtoto mpaka analala kitandani anaperuzi anachotaka. TCRA mko wapi? Watu ambao mnoshughulika na cyber crime mko wapi? Watu wanafanya hivyo vitu wanavyovitaka. Lakini chengine ambacho nikiseme leo, kila pahala pamejengwa. Zamani kwenye mtaa kuna sehemu ya kwenda kuchezea watoto. Tumeshawanyima watoto fursa ya kucheza, watoto watakimbilia nini? Tumewanyima watoto fursa ya kucheza, watoto sasa hawachezi. Enzetu sisi kiwanja cha mpira tuko pale watu 20 tunalindana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini sasa viwanja vyote vya mtaani vimeshajengwa, tunawanyima watoto sasa wanakimbilia huko kwenye mitandao, kwa sababu unaenda kwenye mtaa wote umekuwa uko block, hakuna hata sehemu ya kucheza. Chengine mheshimiwa, mambo ya michezo katika mashule na katika mitaa yahamasishwe, kwa sababu yatapunguza watoto kwenda kujishughulisha na mambo ambayo hayana maana. Lakini chengine, vifaa ambavyo watoto wanatumia au programu ambazo watoto wanatumia ziwe accessible. Vinginevyo zikikosekana hizi program za watoto, watoto ndio watakwenda kuhusika na mambo hayo. Kwa hiyo hatua hizi kama tutazichukua, tutapunguza hili suala la watoto kuingia mitandaoni wakaangalia vitu vingine. Lakini chengine, kuna michezo ya watoto kama mfano mabembea na vitu vingine, kwa nini visiondolewe kodi, wakaekewa vile vitu ambavyo wanavyovitaka, watoto wakawa wanacheza, tukawadhibiti hawa watoto katika njia hiyo. Mheshimiwa, katika jambo jingine ambalo ninalotaka kuchangia katika mapendekezo ya sheria hii, ibara ya 27 ambayo imependekeza kifungu kipya cha 96A cha mabaraza. Kwenye mabaraza hapa kumetajwa kwamba kuanzia la vijiji mpaka mkoa, TAMISEMI watashughulika na wizara hii ya maendeleo ya jamii, lakini kuanzia taifa pale wizara hii ndio itakayoshughulika. Wasiwasi wangu hapa kuna budget implication katika wizara ya TAMISEMI, lakini na katika wizara hii. Siku zote hicho ndio kile ambacho nachosema, haya majukumu kwamba hii sekta iko kwa wizara hii ya maendeleo ya jamii, lakini sasa mlezi wa mabaraza ni TAMISEMI. Sasa ikiwa mlezi wa mabaraza yale ni TAMISEMI, hii budget inawezekana waziri wa maendeleo ya jamii anataka, lakini kule kwenye TAMISEMI sio priority yao, na haya mabaraza yameanza kutajwa kuanzia vijiji na kuendelea. Na sheria yenyewe hii yote ukitizama, wanatajwa maafisa ustawi watashughulika na vitu ambavyo vipo. Amezungumzia pale dadangu Salome kwamba katika uajiri, Serikali imesema itaajiri maafisa ustawi 400, lakini maafisa ustawi wale 400 watakaoajiriwa ni kutokana na maelekeo yale ya kule nyuma, sio kwa mujibu wa utungaji wa sheria hii. Hii sheria hii sasa imekuja na vitu vingine, wanahitajika watu zaidi ya 400. Ina maana kwamba ajira kwa maafisa ustawi ni lazima, na hapa gap imeshatajwa na kamati kwamba gap ilikuwa, na hii ni ripoti ya CAG. Hii ni ripoti ya CAG ndiyo inosema hivi kwamba kuna upungufu wa asilimia 95.3 ya maafisa ustawi. Tunaajiri pale 400, lakini tutakwenda kufanya nini baada ya hapo? Chengine mheshimiwa, kabla sijaliziwa kengele, na kuja katika masuala ya kuwasili mtoto. Kuwasili mtoto kwa mgeni, mimi nilikuwa naona tuweke masharti. Kwa nini tukasema kwamba kumlinda mtoto? Tunamlinda mtoto ili apate haki zake. Katika nchi yetu sisi haki za mtoto zinadifainiwa tofauti na haki za mtoto zinavyodifainiwa katika nchi nyingine. Hivyo hapa akatoka mtu Marekani akaenda kumwasili mtu Malawi, sitaji kwa jina, nataja vitu hizo, lakini yule mtoto badili yake amekuwa kinyume kimbele. Alikuwa mwanamme lakini sasa sio mwanamme tena, anavaa mpaka na nguo za kike. Lakini kutokana wao ile haki ya mtoto wanaidefine vipi? Kwa hiyo pamoja na kutoa miaka hiyo mitatu kwamba mtu akae achunguzwe, lakini tutizame kuna mataifa kwamba hata wale watu wabaya, hata wale mashoga wanapoandamana hapa ndo wanapokelewa huko. Sasa je, anakuja mtu anataka kuasili, atakaa miaka mitatu, si ana lengo lake bwana? Hao ni tabu, kwa sababu anasubiri afanikiwe, aondoke na watu, ende zake akafanya mambo yake. Kwa hiyo katika kuasili nilikuwa naomba mheshimiwa tuangalie yale mazingira na utamaduni wa wale watu. Chengine nilikuwa nataka ije sheria itoe tafsiri hasa nini maana ya mtoto. Maana anaweza akapigwa mtu ana mimba ya miezi 6, alafu mama akaathirika na mtoto akafa na akaenda akazikwa. Sasa je, huyu alokufa tumboni si mtoto? Huyu mtoto hakupata chakula bora, huyu alikuwa na haki ya kupata chakula bora ili asiwe mdumavu, lakini bado akawa mama hakupata kitu kizuri, hakumtunza, hakwenda kliniki kwa wakati, mtoto akazaliwa akawa mdumavu. Tumemkosesha haki ya kuja kuishi baada ya kupata ule udumavu ambao kaupata tumboni. Ila Mungu yeye ndo alisema kwamba amemuumba mwanadamu kutokea tumboni kwa mamake, tokea kwa mamake na kwa babake, kwa sababu hata na tabia zinatokea huko. Sasa na sisi tujaribu kutoa tafsiri ya mtoto, na hata mtu hapa leo akaenda akampiga mjamzito ataambiwa kaua mtoto. Sasa tafsiri, tuwe na tafsiri pana ya mtoto ili tujue kwamba ni nani mtoto. Tukianza kutokea 0 mpaka 18 tujue huku nyuma pia iko hivyo hivyo. Na kwa sababu hata Mungu anasema kwamba msiwaue watoto wenu kwa kuogopa nini? Shida. Kuogopa shida manake kwamba mtu amekwenda amefanya zinaa, alafu anaona aibu kwamba anatoa mimba, ndo ameua mtoto. Kwa Mungu iko hivyo. Sasa sisi mtoto tunamdefine vipi? Nilikuwa naomba sisi kama taifa ili tumdefine mtoto vizuri apate haki zake, kwa sababu pia tunakumbana na tatizo la udumavu wa watoto, na udumavu huo tutakuja kuzaa taifa ambalo litakuwa sio zuri. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, ila atakapofika katika ibara ya 7 ya mapendekezo katika kupitisha kwenye kamati, kulikuwa kuna jambo kidogo nilikuwa naomba nichangie. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msamba.